It's a Blue Monday leo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2018. I hope uko poa kabisa. This is your best number one YouTube channel Rick Media. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, unaweza kufanya hivyo sasa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Leo kwenye entertainment tuko na msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz all the way kutoka WCB Wasafi Classic Baby. Diamond Platnumz ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na ujumbe ambao umezua kizaazaa kwa wanawake wengi sana na kumaindi kwamba Diamond kwa nini anaandika kitu kama hicho. Alafu by the way yeye ni role model, unajua kwa hapa Tanzania vijana wengi wanamwangalia yeye. Sasa kuna jumbe zingine akiziweka kwenye kurasa zake za Instagram anahamasisha kitu fulani ambacho sio kizuri kwa vijana kuendelea kukifanya hivyo. Diamond Platnumz anadai kwamba yeye ni JUICE na kila mwanamke anahitaji kuwa naye, lakini hawawezi kuhandle stress. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameweka ujumbe huu hapa wa Kiingereza. You know this body is JUICE and I know you want it, but don't get fooled, you won't handle the stress. Huu ndio ujumbe wa Diamond Platnumz ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa tafasiri tu ya Kiswahili alikuwa anamaanisha kwamba mwili wake ni JUICE na anajua kuna watu ambao wanauhitaji lakini hawatoweza kukubaliana na msongo wa mawazo. Kauli hiyo ya Diamond Platnumz inakuja baada ya Hamissa Mobeto kudai kwamba alikuwa anahitaji kuolewa na Diamond Platnumz mpaka akafika stage kwamba akaanza kuconsult mashehe kwa ambao kuna voice note fulani vilivuja wakasema kwamba anaongea na mganga. Kwa Hamissa Mobeto mwenyewe baada ya kufanya interview alisema kwamba yeye alikuwa anaongea na shehe ili aweze kuweza kufunga ndoa na mzazi mwenzake huyo wa Diamond Platnumz. Lakini pia tunaona hata Zari pia the boss lady alikuwa na Diamond Platnumz, lakini mwaka huu wakaachana. So Diamond Platnumz anasema kwamba watu wengi wanapenda kuwa naye lakini wanasahau kwamba mwili wake ni JUICE, lakini wasidanganyike kwa maana hawawezi kuhandle stress. Wanawake wengi wanampenda, anamaanisha hivyo hapo sasa. Wanawake wengi wanampenda, so ukiwa naye yeye basi ni stress tosha, lakini watu wengi hawawezi kuhandle hizo stress japokuwa wanampenda. Weka komenti yako hapa kupitia ujumbe huu wa Diamond Platnumz. Unahisi kwamba ni sahihi Diamond Platnumz kuandika ujumbe kama hizi kupitia mitandao yake ya kijamii, au hisi kwamba anapotosha jamii kwa watu ambao wanamchukulia yeye kama role model? Weka comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media upate info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania.